Asante sana bwana MC. Habari ya watu wa Shida Tupu?
Kwa salama.
Mko salama?
Eh.
Yes, nimesikia kuna harambee hapa, nikasema mimi kama mheshimiwa wenu lazima nikuje ndio nifanye effort yangu, ama vipi?
Mzuri sana hiyo.
Yes, kutoka munichague nimeona hamujakuwa na event.
Eh.
Yes, so nikaona nimetumwa nikuje niwaletee 200 na president wangu.
Iko wapi?
200, 200 nitapeana after one month, ndio nitatumana iletwe.
Ai.
Yes, nasikia mnateta maji hakuna.
Sana sana imeisha, hakuna, tunaoga na mchanga.
Maji hakuna.
Eh.
Maji ni vizuri hakuna, kwa sababu natafuta kitu yenyewe itafanya munichague after 5 years. Ndio maana nimewakatia maji, ndio nikirudi hapa tena nikiwaambia nitawatafutia maji, si mtanipea kura? Si mtanipea kura?
Hapana. Eh.
Na wenye wanasema sijui niwapee pesa, pesa yenye iko kwa ofisi hiyo ni yangu na familia yangu. Pesa yenye iko ni ya familia yangu na kufanya project zangu. Nyinyi kwenu nataka mkae na hiyo shida, ndio nikikuja hapa after miaka 5 nijue kitu ya kucampaign, si ndio?
Hiyo ni ukweli mheshimiwa.
Na mambo ya barabara mko sawa?
Hapana.
Barabara tulisema mimi ni mtu wa chopa. Mkiangalia vizuri nyumba yangu nimekuja na ndege, so sijui kwa nini mnataka barabara na nyinyi ni watu wa kutembea. So after miaka 5 lakini nitawajengea barabara mzuri, maji mtapata na pia stima itakuwa free. Semeni Kafengo mheshimiwa.
Mheshimiwa Kafengo.
Mheshimiwa Kafengo tena.
Mheshimiwa Kafengo.
Yes, shukran sana. So MC shika mic, shukran sana.